Kichwa cha somo kinasema pandisha thamani, pesa zitakufuata. Ndio kichwa cha somo cha siku ya leo. Pandisha thamani yako, pesa zitakufuata. Ulimwengu tunaoishi, kuna mtu mmoja alisema kuwa pesa sio kila kitu. Nakubaliana na hiyo kauli. Pesa sio kila kitu, lakini kila kitu kinahitaji pesa. Yaani wewe hata Biblia inasema fedha ni jawabu la nini? La mambo yote. Yesu ni jibu na pesa pia ni jibu. Na ndio maana unakuta watu wako busy sana kutafuta nini? Kutafuta pesa. Na pesa ni kitu rahisi sana kukipata maishani. Naomba unisikilize vizuri. Pesa ni kitu rahisi sana kukipata maishani, isipokuwa huwa tunavunja kanuni zinazoshikilia pesa. Ndio maana imekuwa ni ngumu, kwa sababu kanuni siku zozote au siku yoyote ukivunja kanuni ya pesa, pesa haiwezi ikaja kwako. Haleluya. Kwa hiyo kanuni za pesa ni zipi? Nitaenda kuzitaja hapa kwa haraka haraka. Lakini kama nilivyokuambia, jua kwenye akili yako, jua kabisa pesa ni kitu rahisi sana kukipata. Lakini kasoro tu kanuni zinazoendesha pesa huwa tunavunja hizo kanuni. Kanuni ya kwanza kabisa ni wewe kujua kwanza kwamba kupata pesa ni wewe kujua kwamba Mungu ameweka agano kwa ajili ya pesa. Hiyo ni kanuni namba 1. Mungu ameweka agano kwa ajili ya pesa. Jamani, kuna watu huwa wanaugua magonjwa ni kwa sababu hawana pesa. Siku akipata pesa ndio magonjwa na yenyewe yameishia hapo. Aliwahi kushuhudia siku moja Bishop Uwelo alikuwa anasema alienda hospitali ya KCMC pale hapa Moshi. Kipindi kile kulikuwa na mashindano ya hii kampuni ya Pepsi. Kwa hiyo kuna hela zilikuwa mpaka shilingi 500,000 unaweza ukashinda. Alikuja mgonjwa mmoja, mzee mmoja, yani amekuja yani anaumwa. Kwa sasa wakati anasubiri akamuone daktari, wakaenda ndugu zake wale wakamnunulia soda hiyo ya Pepsi wakampa akanywa. Akanywa, sio akapataje ufahamu kwa hebu ngoja nitoe ili ganda kwenye kizibo nione ni nini kilichoko. Kuja kuangalia hivi ameshinda 500,000. Ugonjwa uliishia pale pale. Aliruka mpaka watu, he, ni nini kimetokea? Kumbe ni hela. Alafu akasema, twendeni nikachukue hela zangu. Mzee, tukawa tunasubiri tuna appointment ya kumuona daktari. Akasema, twendeni nikachukue hela zangu. Kwa hiyo kuna vitu vingine, magonjwa mengine yanakuja yanakupata kwa sababu hauna hela. Tajiri akiumwa unajua huyu kaumwa kweli. Lakini wengine ambao hatuna hela na tunakataa hiyo kwa jina la Yesu. Sema mimi nina hela. Ninazo za kutosha na za kusaidia mpaka wengine. Wewe wakati tunakiri unakaa kimya, shauri yako. Bishop Gene alikuwa anatukadirisha hapa, anasema sema gari yangu imelipiwa. Sema nyumba yangu imelipiwa. Si ushuhuda mmeona? Si mmeona ushuhuda? Maana alikuwa anatukadirisha anasema sema gari yangu imelipiwa. Na mimi nikawa natamka gari yangu imelipiwa. Sasa wewe tukisema sema nina pesa unaangalia hivi, utakaa hivyo hivyo. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya pesa ni kujua kwamba Mungu ameweka agano kwa ajili ya pesa, na pesa daima huaga haiji kwa maombi. Labda nitumie lugha ya Kiingereza. Inasema money does not respond to prayer. Money does not respond to prayers. Pesa haiji kwa njia ya nini? Ndio maana unakuta waombaji wengi hapo, naona watu wameshusha sauti kwa sababu wengi mlikuwa mnajua pesa inakuja kwa maombi. Ndio maana unakuta waombaji wengi, nenda kawaangalie hali zao, ambao wanaomba hawafanyi kazi. Nenda ukawaangalie hali zao uone namna zilivyo. Maombi hayaleti pesa. Omba kadiri uwezavyo, lakini huwezi kupata pesa. Na utanielewa namaanisha nini hapa nikiendelea. Pesa zitaitika ama zitakuja kupitia mkataba uliowekwa, contract. Mkataba uliowekwa kati ya hizo pesa na wewe. Ndio maana nikasema Mungu ameweka agano kwenye nini? Kwenye pesa. Wakati ambapo Mungu anakujibu maombi ambayo umemuomba kwa ajili ya pesa na Mungu akakujibu akakupa pesa, hiyo tunaita ni wema ama ukarimu. Kiingereza wanasema benevolence au charity. Yaani hiyo ni wema tu Mungu amekutendea, na wema huo ni muujiza.
Na hauwezi ukakaa kwenye miujiza. Usiishi kwa kutegemea miujiza. Muujiza upo tu kwa ajili ya kukuvusha. Mwingine nikisema hivi anasema ha, inakuwaje? Ni ukweli. Wana wa Israeli wamepita jangwani, wametembea mle jangwani, ilikuwa ni muujiza tu. Biblia inasema hata viatu vyao havikuisha. Wakitaka nyama wanapiga makelele tu. Nabii Musa anaita kwale huko, wanakuja wanaanza kula nyama. Alafu kuna wakati wanakumbuka sijui vitunguu swaumu sijui na nini. Yaani akili zao tunajuaga hawawezagi kumshukuru Mungu kwa hatua aliyowavusha. Wao wanaangalia tatizo lililoko hapo saizi. Ule muujiza kule jangwani umeenda umeenda, walipovuka mto Yordani miujiza yote iliishia pale. Wamevuka tu, wameingia nchi ya ahadi, wanaambiwa utalima, utakula, utafuga, utakunywa maziwa, ukichonga mizinga ya asali ndio utapata asali. Lakini ukumbuke wakiwa kule waliambiwa nchi ile imejaa maziwa na asali. Maziwa na asali aliyosahau nani? Aliyoyaweka nani ili wewe uje uchote tu unywe? Walipovuka tu wakaambiwa sasa usipovuka hunywi maziwa. Na wengine ambao sasa ndo wana maombi wangesema sasa Mungu gani huyu tena alituahidi huku kumejaa maziwa na asali, mbona hamna? No, ule ulikuwa ni muujiza wa miaka 40 kwa sababu walikuwa wanavuka jangwani. Na walipofika kule hawaanzi kulia tena, oh Mungu tunataka kwale, utakufa na njaa. Ndio maana nikakwambia unapomuomba Mungu na Mungu akakupa pesa, hiyo tutachukulia kama charity, tunachukulia kama wema wa Mungu. Ni ukarimu amekutendea. Lakini baada ya pale manake unatakiwa uendelee na nini? Na kanuni. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama leo hivi. Nimekuambia Mungu ameweka agano kwenye pesa. Hicho ni kitu cha kwanza kukikumbuka. Na Biblia hapa haisemi Mungu ndiye akupae utajiri. Imesemaje? Akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa nini asiseme mimi ni Mungu nikupae pesa? Amesema mimi ninakupa nguvu za wewe kufanya nini? Kupata pesa. Haleluya. Kwa sababu bila nguvu au bila kwenda na kanuni utaishia tu kusema mimi naonaga wema wa Mungu kwa watu wengine. Ndio maana Biblia Yesu Kristo alisema sasa kufuata ile kanuni kwenye kitabu cha Luka 6:38 akasema wapeni watu vitu na nyinyi ndivyo mtakavyorudishiwa vifuani mwenu kiasi cha kufanyaje? Kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa na hata kumwagika. Lakini kanuni kwanza ni wewe kwanza umefanya nini? Umetoa kwanza. Hapo ndipo agano Mungu alipoliweka hapo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, money does not respond to prayers. Pesa huwa haitikii maombi. Maombi ya namna hiyo tumewahi kuyafanya sisi, tukaiambiwa mpaka njoo na kisu, mwenye panga, na mchungaji alikuwa anatuongoza maombi kipindi hicho. Sasa kwenye hilo kanisa yeye akaja na gobore kabisa. Ni nini? Ni silaha hizo. Tunaingia kuzimu kwenye kambi ya shetani, tunaenda kumchana chana tumbo aachie vitu vyetu, lakini hakuachia. Kwaona mnakaa mbalimbali, mmoja yuko huku mwingine na kukata shetani. Sasa mwisho wa siku kimkaribia asije akakukata wewe. Yaani hiyo yote ni mbinu, yani umasikini umetaradadi. Ni mbinu zote hizo. Mwingine amekuja na kisu, mwingine amekuja na fimbo, anachapa ardhi na achia uchumi wangu. Hakuna kitu kilifanya kazi. Ni mpaka tulipoanza kujua kumbe pesa ina kanuni yake. Ndio maana unaona wengine siko hapa kwa ajili ya kumsema mtu. Ndio maana unaona wengine wakipita wakiona hata gari kama ile pale, anasema ile ni ya kwangu, nimeshaiwahi. Nafikiri mnawafahamu watu wa namna hii. Maana wao wanaamini sisi wote tutaenda motoni, wao ndo watabaki wairithi nchi. Sasa swali linakuwa, unarithi nyumba aliyoacha nani? Kanuni ya pili, pesa ni kipimo cha thamani, thamani yako. Nasema measurement of value na sio mabadilishano. Yaani pesa, yani ni kipimo cha thamani yako. Sasa tatizo kubwa la watu wengi wanatafuta pesa, hiyo ndio shida inapokuwa.
Lakini mimi nikuambie wewe, ukiinua tu thamani yako, pesa yenyewe itarespondi, itakufuata kutokana na thamani ambayo umefanya nini, wewe umeinua thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ninayoongelea, nikupe mifano tu ya kawaida. Unaona mimi hapa nikiingia studio nikatunga wimbo tu hivi tu, wimbo tu, oh, love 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 sijui nini na nini, naweza nikaupeleka huko kwenye mitandao, hakuna mtu anafuatilia. Lakini wimbo huo huo nikachukua maneno hayo hayo niliyoyaimba mimi, nikachukua na biti ile ile iliyotengenezwa, nikampa Diamond Platnumz aimbe, utaona huo wimbo utakavyoenda. Tofauti ya mimi na yeye ni nini? Inakuwa ni thamani. Ndicho hicho ninachotaka kukuambia. Inua tu thamani yako, pandisha thamani. Ukiinua thamani, basi ndivyo hivyo. Umeona, pesa zitafanya nini? Zitakufuata zenyewe, zinaanza. Ndio maana nikakwambia hakuna kitu kirahisi kupata kama pesa, isipokuwa huwa tunaenda kinyume na kanuni zinazoshikilia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa. Kanuni ya tatu, pesa zimekusudiwa kwa watu wenye akili. Ukikosa akili, pesa na yenyewe haikai. Alafu pesa haitakagi kelele. Ukianza kupiga piga makelele, pesa inaondoka, inaenda kutafuta mtu mstaarabu. Na ndio maana mnaonaga matajiri, unakuta mahali alikojenga unakaa unajiuliza kwa nini hakujenga kule katikati ya mji, ameenda kujenga huko polini. Maana ndio pesa, yani yenyewe ina nidhamu. Kwa hiyo inataka pia, yani mahali ambapo hamna makelele, yenyewe ndio inafanya nini? Ndio inatulia pale. Alafu hata matumizi yenyewe ukiwa unaitumia tumia vibaya, inaona huyo hana akili, inaenda kwa mtu mwingine. Yaani ndiyo pesa hiyo, ndugu zanguni. Bwana Yesu asifiwe. Manake inataka kile ulichonacho kwa asili, kama hakiendelei, manake kiko pale pale na pesa itasimama hapo hapo, haiongezeki. Yaani kile Mungu alichokupa, kipawa Mungu alichokupa, kama hakiongezeki, pesa na yenyewe itabaki iko hapo hapo. Hey, maana wao watu walitamani wasikie mahubiri ya kwenda mbinguni. Mbinguni bado, huo ni utoro. Unatoroka, wewe unatoroka unaenda wapi? Yani unataka umwachie nani majukumu ulionayo huko? Natamani kwenda mbinguni, utaenda lakini bado hapa kuna majukumu ya kuyafanya. Na ni lazima haya majukumu yahitaji nini? Yahitaji pesa. Bwana asifiwe. Kitabu cha waraka wa Yohana watatu, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anasema kama roho yako ifanyavyo nini? Ifanikiwavyo. Biblia ya Kiingereza inasema ufanikiwe kama nafsi yako inavyofanikiwa. Na kumbuka kwenye nafsi ndio kwenye akili huko. Kwa manake kadri ile nafsi inavyoendelea kufanikiwa, manake na pesa na zenyewe zinaendelea kufanya nini? Zinaendelea kuja pia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hauwezi wewe ukaenda haraka kupita akili yako. Manake akili ilivyo ndivyo mtu alivyo hivyo. Yaani nataka tu uelewe ndio kanuni zenyewe za pesa. Na mtu sasa nimekuwa nikimuomba Mungu sana anipe pesa, lakini mbona ndio ile sasa kuta watu mpaka wakafika mahali wanatunga nyimbo, Bwana nakutafuta umeenda wapi mpenzi wangu, rafiki yangu. Yeye anasema mimi niko karibu kuliko nguo unayoivaa, unamtafutia wapi tena? Ni kwa sababu hauja apply kanuni ya kupata pesa, lakini wewe umeanza kuweka maombi. Na tuliambiwaga hivyo, tukaambiwa yani Mungu kwenye maombi hana ujanja. Mungu yupi huyu? Tulifundishwa hivyo. Ambiwa ukifunga siku nini masaa 24 Mungu asipojibu nenda siku 3. Asipojibu nenda 7. Asipojibu nenda 21 za Daniel. Asipojibu nenda 40 za Yesu. Hanaga ujanja. Ni Mungu yupi huyo? Yaani kufunga kwako wewe kama haufuati kanuni kuna msumbuaje Mungu? Njaa ya kwako imsumbue Mungu? Kwa tukawa tumenini, hatukatai maombi sisi, hatusemi maombi ni mabaya. Ah, no. Mtu asije akanielewa vibaya. Maombi ni ushirika baina yako wewe na nani? Na Mungu ambaye ni baba yetu. Na kwenye ushirika ndiko huko kuna mambo mengi sasa ambayo yanatokea.
Maana watu ambao ni washirika, kuna vitu vingine unapewa ambavyo hata haukuviomba, si ndio? Lakini uko kwenye huo ushirika kuna kanuni ambazo Mungu ameziweka. Pointi ya kwanza niliyokuambia, ukumbuke Mungu ameweka agano na pesa. Kwa kujua tu wewe kuwa Mungu ameweka agano na nini? Na pesa. Kiwango chochote cha shughuli ya akili yako ndicho kiwango cha pesa itakavyokuja. Yaani zile tunaita brain activities. Yaani kiwango chochote hivyo ndivyo na pesa na yenyewe ndivyo itakavyofanyaje, itakavyokuja. Kwa tumeombaga maombi sana mpaka watu tukaanza na zile semi za Kiswahili, aliyemnyima yule ndio aliyeninyima mimi ndio kampa yule. Kwani wewe ulikuwa na dhambi gani anampa yule wewe anakunyima? Na tofauti kati ya mtu na mtu ni nini? Ufahamu, akili. Unaitumiaje akili? Biblia inasema, je, umemwona mtumishi mwema mwenye akili? Sasa wengi tunachaga akili tunapeleka rohoni. Na vitu yani tunarohofisha kila kitu. Nataka kwenye semina moja hivi mtumishi anasema, haya tunaanza kuomba magari, gari linakuja, anza kuendesha, vuu pipi, mtu yuko mbele yako, pipi pisha, napita na gari yangu vuu. Sasa itakujaje yani bila kanuni? Ndio maana unaona dunia ikawa inatuona hawa warokole ni vipi, wamechanganyikiwa. Hayo mambo huyakuti watu wa dunia wanayafanya. Wao wanajua lazima ufanye kazi, alafu ujue kanuni za pesa, alafu baadaye ndio uone mafanikio yanafanya nini, yanakuja. Hivyo utanisamehe kwa kusema hivi, hauna pesa kwa sababu umekuwa mjinga kwenye hizi kanuni. Ndiyo maana pesa hauna. Lakini ukizijua hizi kanuni nilizokuambia hapa, manake pesa ni kitu chepesi tu kukipata, lakini kwanza inaanza na nini? Na kanuni, sio maombi. Yani kwenye swala la pesa, naongelea kwenye pesa. Yani maana watu ni rahisi kusema wamekataza tusiombe. Hakuna mtu anaomba kama mimi. Sijui kama kuna mtu amewahi kuombea chini ya uvungu wa kitanda. Yuko hapa? Kuna mtu amewahi kuombea makorongoni? Yuko hapa? Mimi kote huko naombea. Sasa utanishindaje kwenye maombi? Lakini ninachoongelea ni kanuni ya kupata nini? Kupata pesa. Kama Biblia inavyosema, fedha ni jawabu la kila kitu. Kinahitaji pesa. Yesu ni jibu na pesa ni jibu pia. Kuna mambo ukiwa na Yesu peke yake huwezi kuyatatua. Na kuna mambo ukiwa na pesa peke yake bila Yesu huwezi kuyatatua. Na ndio maana vyote viwili vinatakiwa. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema, akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Sisi tunachanganya pesa, tunataka tuziweke moyoni. Pesa ni mfukoni, lakini pesa zinahusiana na akili. Alafu ndio maana Mungu anasema mimi ni Mungu ninayekupa nguvu ya kupata nini? Utajiri. Kwenye kitabu cha Isaya anasema kuwa mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kufundishwa kunahitaji nini? Akili. Usikae tu na maombi ya kukariri tu, Bwana umesema, Bwana. Kuna watu wakiombaga, si umewahi kuona watu wa namna hiyo? Yaani akiomba anaweza kaomba masaa 6. Anaanza na safari kwanza ya wana wa Israeli wakiwa pale Misri kwanza. Kwanza walivyoingia pale Misri, anawapiga wote. Akimaliza hapo anakuja mateso ya Farao aliyokuwa na watesa. Yaani unamsimulia Mungu hadithi ambayo ni ya kwake. Hivi umewahi kuona mtu anakusimulia hadithi unayoijua? Mwisho wa siku unamwambia hiyo naijua, alafu hapo umekosea kidogo. Yule mtu anaona kama unaijua basi haina. Sasa wewe unamsimuliaje Mungu hadithi ya kwake? Yaani yeye ndo ameifanya, yaani unaanza kumsimulia Mungu. Hiyo tusimuliane sisi huku. Si mnanielewa? Si ndo unasimuliana, tuambiane matendo ya Mungu namna alivyo. Lakini mtu asema Mungu, wewe ni Mungu. Alafu si Farao akaleta kiburi. Hakukujua. Hizo fimbo ulizomtandika. Kumbe yote hiyo unaomba ni nini? Ni hela, unakimbia alafu mwisho wa siku lakini Mungu kama ulivyomtendea yule nini na mimi unitendee hivyo hivyo. No, fuata kanuni na kanuni itakupa majibu unayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu kwa sababu kila kitu amekiweka kwenye kanuni. Uokovu. Watu wasemaga wokovu ni bure, lakini sio kweli. Kuna mtu alilipa gharama ambaye ni Mungu mwenyewe.
Kwa kumtoa mwanae. Ndio maana wewe ukapata wokovu. Ndio maana Mtume Paulo anasema hata hiyo neema yenyewe tusiipokee bure. Lazima kuna kitu cha kumshukuru Mungu kwacho. Lakini unataka kupata pesa, uwe na pesa nyingi. Hizi kanuni nilizokufundisha hapa ni muhimu mno. Uende nazo. Yaani usikae ukabaki tu kuomba. Ndugu zanguni, Mungu ametupitisha wengine ili tuje tuwafundishe nyinyi. Maombi tumeomba maombi ya kila namna. Panda mpaka milimani. Panda wapi? Njoo na silaha. Sijui kulikuwa na maombi, sijui tunaambiwa maombi ya kutupa kiatu nyuma. Umewahi kuomba hayo maombi wewe? Si kuna maombi ya hivi na hivi. Haya, unaanza kuwachukua matajiri wa mjini unawafungia, waambia hao wana pesa zangu. Mungu umesema pesa za wasio haki zitakuwa kwa ajili yangu. Mahali nilipopakanyaga Mungu umenipa. Mimi ninaamini ukienda kukanyaga kiwanja cha Adamu atatoka na panga. Maana kiwanja amenunua, unasema mahali umeniambia miguu yangu itakapokanyaga nimekupa. Lazima tufuate nini? Kanuni, kwa sababu kanuni ndilo jambo la msingi ambalo Mungu ameliweka. Hata hapa tulipo hapa kuna kanuni ziko hapa. Kuna kanuni ya nguvu ya mvutano hapa. Ndio maana upandi juu ya bati ukasema ngoja nipae kama ndege. Utajikuta umepaa saa hizo ndio unapaa. Kama ulikuwa mtenda mema unapaa kwenda mbinguni. Saa hizo, saa zile ulimesema tu ngoja nipande ghorofa ya 6 kule, alafu nijiachie nipae kama ndege. Yaani utajikuta kwenye ulimwengu mwingine unapaa kwenda mbinguni. Huku tayari unasema huyu jamani amejiua. Kwa sababu umefanya nini? Umeenda kinyume na kanuni ya nguvu ya mvutano, gravitation force. Kama Mungu ameweka kanuni huku ya nguvu ya mvutano, na pesa pia nazo ameziwekea kanuni. Jambo la msingi ni kupandisha nini? Thamani yako. Pesa utaanza kuona zimeanza kufanya nini? Kukufuata kwa sababu ya thamani yako. Na kitu kingine cha mwisho, kuna watu wanakuaga available. Ukiwa available, pesa huwezi ukapata. Lazima uwe na nidhamu, kwa sababu maisha yanahitaji nidhamu. Pesa inahitaji nidhamu. Ukitunza pesa na yenyewe inakuja, lakini ukianza kuitapanya tapanya utaona imefanya nini? Imepotea. Kwa sababu pesa ina akili, inajua kabisa hapa tulipokaa hapa ni salama. Lakini hapa hapana. Mtaani kwa kukutana na mtu anakuambia nitakufunga wewe, mimi nina hela. Saa hizo akapata 100,000. Mimi nitakufunga na hela. Jamani, hii uliyopata leo. Alafu akikosa anakuwa mpole. Kwa hiyo pandisha thamani, pesa zitakufuata zenyewe. Hata kama ni biashara unafanya, pandisha thamani kwenye biashara yako, alafu pesa utaona zinakufuata zenyewe. Bwana asifiwe. Nitoe mfano wa mtu mmoja mwisho wakati namalizia. Yuko hapo Kisongo hapo, namfahamu. Anauza samaki. Samaki wale samaki wabichi. Wauza samaki Kisongo ni wengi. Lakini yeye samaki anawaosha kabisa, anawakausha kabisa. Kwa wewe ukija ni kuchukua tu na kwenda kutumbukiza kwenye mafuta. Si umeona thamani alivyopandisha biashara yake? Alafu ukitoka pale amechukua na namba yako. Ukifika nyumbani unakutana na ujumbe, mteja wetu karibu sana, tunakushukuru kwa huduma nzuri. Na hiyo namba si ameshachukua. Akileta mzigo mwingine anakutumia na message, mteja wetu mzuri, kuna mzigo mwingine. Watu wanaongozana hapo, magari yanapaki hapo mpaka anaga. Yaani mzigo akileta unakuaga unaisha tu haraka haraka. Amefanya nini? Amepandisha thamani. Ndio maana nakwambia wauza samaki ni wengi, lakini yeye akaamua kujivalue. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwingine tukiongea hivi anasema yes kwa sababu amefanikiwa. Hapana, na mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe tu. Nilikuwa kama wewe, lakini thamani nilipokuja kutambua ni wapi pa kwenda, ni wapi pa kutokwenda, ni nani wa kuongea naye na ni nani sio wa kutokuongea naye. Mchungaji James amesema hapa, ukitembea na tai naona kuwa nini? Ukitembea na wapiga majungu wewe ndio utakuwa mpiga majungu Pro Max. Ukitembea na wazurulaji wewe utazurula zaidi. Sasa kusikia Waswahili wanasema ukitembea na mvuta bangi na wewe utavuta bangi. Inawezekana kweli usichukue ukavuta, lakini tabia zitafanana na yule mvuta bangi. Kwa thamani yako iko kwenye muda wako, unafanya nini? Usiwe available. Fulani, uko wapi?
Niko hapa. Nitaka twende tukazurure zurure mjini. Sawa, twende. Yaani kufanikiwa haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninakutakia hiyo thamani, wewe uweze kuijua thamani yako, uweze kupandisha thamani yako na pesa zianze kukufuata kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unajua kwenye swala hilo la hela hatuongeagi maneno mengi. Yaani wewe ni kupokea tu. Ni kupokea maana tuna uhakika na tunachokiongea. Lakini mtu ambaye hana uhakika ndio hivyo wasema sasa tunaanza kuita pesa mashariki, tunaita kaskazini, tunaita kusini, tunaita magharibi. Mimi sikatai kuita huko kote, lakini sasa ni nani amezisahau alafu ziwe zinakuja? Manake ita alafu nenda kafanye kazi. Ita, pandisha thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Naomba usimame. Amen. Nataka nikuombee, nifanye maombi hapa kwa ajili ya pesa zianze kukufuata. Bwana asifiwe. Nimekuambia kuna magonjwa mengine yanakuja kwa sababu huna hela. Kuna stress zingine zinakuja kwa sababu hauna pesa. Ehe. Nataka nikuombee. Funga macho. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante Bwana kwa ajili ya thamani ambazo umezipandisha katika maisha yetu. Asante kwa sababu pesa zitaanza kutufuata, na tunaomba utusaidie nasi tuwe na nidhamu ya kuishi, tuwe na nidhamu katika pesa na nidhamu katika kipato ambacho unakuwa unatupatia. Bwana, tunakushukuru kwa sababu tukienda kulingana na kanuni ulizoziweka za fedha, basi ndivyo nasi tutakavyofanikiwa, ndivyo nasi Bwana tutakavyoendelea kushika pesa zaidi, na pesa hizi ni kwa ajili ya kujenga ufalme wako, ni kwa ajili ya kugusa mahitaji ya watu wenzetu ambao wana mahitaji, lakini pia vile vile tuweze kufanya maendeleo mbalimbali ili jina lako liweze kutukuzwa. Ninakushukuru nikisema asante kwa ajili ya watu hawa, na asante tutakapokuwa tunaondoka, Bwana utaondoka pamoja nasi na kutufikisha salama huko tuendako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.